Abubakar Ndwata ni mkurugenzi wa usimamizi wa soko la bima Tanzania, nikitokea mamlaka ya usimamizi TIRA, na leo nimekuja kushiriki shughuli hii ya STRATEGIS na NMB kwa niaba ya kamishna wa bima Dr. Baghayo Saqware. Kwa hiyo kama ambavyo umeona tumezindua product mpya, ni container insurance ama bima ya makasha. Hii ni bima muhimu na inaonyesha kabisa kampuni ya STRATEGIS imefanya ubunifu wa kutosha baada ya kuona gap kwamba sasa makasha ni kitu muhimu na kuna vihatarishi vingi kwenye biashara inayohusisha makasha yenyewe. Kwa hiyo wamekuja na bima ambayo kama walivyosema wenyewe kwamba wanatoa kinga kwenye makasha yenyewe kutoka baharini na nchi kavu, na riski kama ambavyo mmesikia za ugaidi, upotevu, gharama za uhifadhi, na la kuvutia zaidi hata zile fedha za kukodisha, ama kuna kiasi fulani kinawekwa pale, kinaweka pesa kama deposit ambayo pesa zinakaa zikisubiria lolote litokee. Sasa fedha zile zitaingia kwenye mzunguko badala ya kuhifadhiwa na mtu mkodishaji au kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ni ubunifu. Kwa hiyo tutoe fursa kwa makampuni mengine, sio kuiga product za wenzao. Wao wabunifu, mimi niwatake wao wabunifu kwenye kuangalia soko linahitaji nini, inakuja na bidhaa mpya ili tuweze kutumia fursa hizi za kukua kwa uchumi, na kama mnavyofahamu kwamba uchumi wa Tanzania umekua. Sasa nchi yetu ni inashika nafasi ya sita Afrika kwa ukubwa wa uchumi wake. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo kuja na bidhaa za bima na ambazo ni nyingi tu, ili tuweze kufika huko na kufikia mafanikio kama ambavyo tumeyaona leo katika hii partnership ya STRATEGIS na NMB.
Kwa majina naitwa Jabiri Kigoda, ni afisa mkuu mtendaji wa STRATEGIS upande wa General Insurance, bima za mali na ajali kwa Kiswahili tunasema. Leo tuko hapa kwenye huu uzinduzi wa product yetu ya bima ambao ni product mpya kabisa kwenye soko la bima, na ni product ambayo haipatikani kabisa kwenye soko la bima, itakuwa inapatikana tu katika kampuni yetu ya bima ya STRATEGIS. Kwa ufupi kwanza, STRATEGIS tumekuwa kwenye soko la bima kwa zaidi ya miaka 20 sasa, na tumekuwa tunatoa huduma zote za bima ya afya na huduma za bima ambazo sio za afya. Na tumekuwa ni kampuni ambayo iko mstari wa mbele kabisa kwenye upande wa innovation. Tumekuwa mara kwa mara tunakuja na solution ambazo zimekuwa zikitatua matatizo katika jamii yetu. Na hilo limedhihirishwa kabisa na siku hii ya leo ambapo tumekuja kuzindua product hii ambayo inajulikana kwa jina la Container Insurance. Container Insurance, idea hii ilianza muda kidogo, katikati nafikiri katika mwishoni mwa mwaka jana ndipo idea hii ilipokuja, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza kwenye upande wa bima, unakuta mara nyingi tunakatia bima labda magari au meli ambazo zinasafirisha mizigo na mzigo wenyewe, lakini unakuta kile ambacho kinabeba huo mzigo wenyewe ambao ni container sasa kinakuwa hakina bima yoyote, kinaachwa wazi. Na tuliangalia hilo swala tukaona kwamba makontena ni kitu muhimu sana, kwa sababu ukiangalia bidhaa nyingi ambazo zinaingizwa nchini au kuuzwa nje ya nchi yetu zinauzwa, lakini vifungashio ambavyo vibebeo vya mizigo hiyo ni makontena. Kwa hiyo tukasema sasa tuje na hili tuweze kuclose hii gap kwa kuweza kukava makontena kwa ajili ya uharibifu pale ambapo yanaharibika au yanapopotea au linapochelewa kurudishwa, kwa sababu hii ilikuwa ni moja pia ya challenge kwa wafanyabiashara hasa ambao wanafanya biashara ya usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi yetu.
Kwa jina mimi naitwa Karim Jamal kutoka company inaitwa KMJ. Sisi iko involved na mambo ya shipping, na furahi tumekuja leo hapa, tumeona kitu bana, sisi tumesubiri miaka mingi sana. Hii kazi na hii bima atasaidia sana kwa ajili ya kusafirisha mizigo, na sisi tunaendelea kupata shida wakati kama tunazo container 20 30, tubidi tutoe deposit kubwa sana. Sasa hii biashara, hii bima atasaidia sana. Zamani lazima tutoe hizi hela zote tunaweka deposit, na sasa hivi tunaweza kulipa hizi bima Atasaidia kufanya hii kazi. Namwambia rafiki zangu zote wafanya biashara unazo mizigo yanasafirisha nje ya Tanzania, njoo hapa, ongea na watu wa STRATEGIS, ongea na watu wa NMB, atasaidia sana kupata hizi bima, iko nafuu na bora sana.
Kwa majina naitwa Beatrice Masai, ni manager wa kampuni ya Africa Wakawaka Logistics. Inanufaika sana kuwepo katika huu mkutano wa leo kwa ajili ya Star. Asanteni sana STAGIC na NMB kwa hichi huduma walichotuletea kuhusu mambo ya kuhusu hii industry yetu ya biashara kwenye upande wa containers. Kwa hapo nyuma tulikuwa tuna face challenge katika container detentions, damages na delays of the borders, and almost inatukosti sana katika upande wa deposits kuweka kwa container moja na kuendelea, tulikuwa tuna face sana hiyo challenge, but now tunafurahi sana na kunufaika na hii huduma ya insurance, STAGIC Insurance na NMB kwa pamoja. Kwa hii huduma waliotuletea kwa kweli itatusaidia sana kwa kuondokewa na changamoto ambazo tulikuwa nazo hapo nyuma kutokana na returns za container kudelay, hususan upande wa Congo, upande wa transits, upande wa Zambia. Yes, kwa kweli wametusave sana, tunasema ni asante na wazidi kuimarisha hii huduma na iweze kufikia wenzetu waweze kunufaika na hii huduma iliyotuletea STAGIC na NMB. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.